Kila siku ambayo inaruka kila siku za Ijumaa kupitia Faraja TV Online pale YouTube. Unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare na ukacomment pia, mambo yakawa mazuri. Tunapatikana pia Instagram, Facebook, TikTok na X kama Faraja TV Online. Unaweza kutufollow kule ili uwe wa kwanza pia kupata taarifa zetu. Leo niko mtaani na kikubwa tu ambacho kimeleta mtaani hapa mada yetu mezani ambayo tumeiweka na tutajadili na watu mbalimbali, wananchi mbalimbali. Nipo katika mtaa wa Rebu sokoni hapa na nakwenda kuzungumza na watu mbalimbali ikiwemo bodaboda. Nipo kwenye kijiwe cha bodaboda hapa Rebu sokoni na nakwenda kuzungumza nao juu ya hili swala kwamba kwa nini vijana wengi kwa sasa wanaogopa kuingia katika ndoa ama wanaogopa kuoa. Tukamsikilize huyu hapa ndugu yangu ambaye nimekutana naye hapa, tusikie naye pia maoni yake atakuwa ni yapi. Inaruka kila siku za Ijumaa kupitia Faraja TV Online pale YouTube. Unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare na ukacomment pia, mambo yakawa mazuri. Tunapatikana pia Instagram, Facebook, TikTok na X kama Faraja TV Online. Unaweza kutufollow kule ili uwe wa kwanza pia kupata taarifa zetu. Leo niko mtaani na kikubwa tu ambacho kimeleta mtaani hapa, leo tuko na mada yetu mezani ambayo tumeiweka na tutajadili na watu mbalimbali, wananchi mbalimbali. Nipo katika mtaa wa Rebu sokoni hapa na nakwenda kuzungumza na watu mbalimbali ikiwemo bodaboda. Nipo kwenye kijiwe cha bodaboda hapa Rebu sokoni na nakwenda kuzungumza nao juu ya hili swala kwamba kwa nini vijana wengi kwa sasa wanaogopa kuingia katika ndoa ama wanaogopa kuoa. Tukamsikilize huyu hapa ndugu yangu ambaye nimekutana naye hapa, tusikie naye pia maoni yake atakuwa ni yapi.
Safi kabisa rafiki yangu.
Habari ya kwako?
Salama bana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Burure Chacha Nyameka. Mimi ni bodaboda hapa ni kijiweni nipo.
Unahisi mzee wangu, kwa nini vijana wengi wanaogopa kuoa kwenye dunia ya sasa? Zamani kwa kawaida kijana na miaka 20, 18 unamkuta ana mke, lakini kwa sasa hivi miaka 30, 35 hajaoa. Unahisi shida ni nini?
Mimi kiujumla, kwa maoni yangu, vijana wanaogopa kuoa kwa sababu ya ugumu wa maisha. Maisha yanachangia sehemu kubwa vijana kutokuoa.
Ndio.
Anaogopa kwamba akikaa akiwa na mke hata himili mikiki mikiki ya maisha yaliyopo, kwa sababu anakuwa anahitaji familia ihudumie. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana yeye kuhudumia na huku hana kipato. Unakuta amekaa tu ni mzee wa kuzurura mtaani, hana uwezo wote wa kutafuta kipato. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwake kuona kwamba akae na mwenza. Kwa hiyo anaona ni afadhali akae mwenyewe, anaweza akachakalika popote akapata 500 akala yeye kama yeye.
Lakini kwani zamani kulikuwa hamna ugumu wa maisha, kwamba sasa hivi ndio changamoto zimekuwa nyingi tofauti na zamani? Maana zamani unakuta mtu pengine hana elimu yoyote kama degree, sasa hivi anaweza kaajiliwa, unakuta ni mtu tu wa mtaani hivi, lakini unakuta ana mke, ana familia, anaihudumia. Kwa zamani lakini
Mtangazaji, kwa sababu niseme hivi, kwa zamani ilikuwepo changamoto kama hiyo, isipokuwa sasa kipindi cha nyuma maisha yakuwa kama sasa hivi. Sasa hivi kuna changamoto, vijana wamesoma wengi na ajira hamna. Kwa hiyo anaona kwamba kuingia mtaani kujishughulisha, mfano wa kulima au kufanya kazi hata ya kusukuma toroli, anaona kwamba anaibika. Kwa hiyo anaona ni afadhali aendelee kung'ang'ana tu, hata akipata kibarua kidogo hicho anachopata 500 au 2000 inamtosha yeye kujikimu kimaisha.
Lakini kwako kama wewe, bora kipi? Kuwa bachelor usioe ama uwe na mke?
Ni mimi kiimani yangu ni afadhali uwe na mwanamke kuliko, kwa sababu kwa ambao tuna wanawake tunaona gharama ya kuwa na mwanamke ni nafuu kuliko ulivyo bachara bila kuoa.
Ndio.
Ni afadhali uwe na mwanamke, mimi kwa ushauri wangu.
Unawaambia nini sasa vijana ambao hawajaoa na wanaogopa kuingia kwenye ndoa?
Vijana ambao hajaoa, mimi nawashauri kama ndugu zangu au wadogo zangu ama watoto wangu waoe, kwa sababu hata maandiko ya Biblia tunao ambao tuna imani yanaturuhusu sisi kufanyaje?
Kuoa.
Kuoa. Kwa hiyo waoe, wasikae kwamba wanategemea kwamba maisha yakoje, waoe wastruggle na maisha yanaendelea.
Okay. Bwana, shukran sana. Huyu hapa ni miongoni pia mwa watu ambao tumekutana nao hapa kwenye kijiwe cha bodaboda eneo la Rebu sokoni, na bado wako wengi. Tunaendelea kupiga nao story na unaitazama kupitia Faraja TV. Mimi naitwa Kiraka, pembeni yupo mzee wangu, uko tayari kuzungumza?
Nzuri, kwa majina naitwa Maro Chacha, ni mwenyeji wa Rebu Sokoni, na hapa ni maeneo ya kijiwe cha kuhangaikia maisha.
Ndio. Ndio. Angalia kamera. Okay.
Ndio,
Unaweza ukatuambia unahisi kwa nini vijana wengi kwa sasa wamekuwa waoga sana wa kuingia kwenye ndoa tofauti na vijana wa zamani?
ni kweli changamoto ni nyingi mpaka kwa wale tulio na familia, lakini tukiangalia upande wa pili Kwa vijana ambao hawajaoa wanajiuliza maswali, tukioa na huku baba na yeye anahangaika kiasi hiki, mimi mwenyewe nitatoboa?
Ndio.
Na yeye anaishi maisha ya kujiuliza. Kwa hiyo swala kuoa linakuwa ni changamoto kwa vijana ambao sasa hawajaingia kwenye mfumo wa kuoa. Lakini ushauri ambao tungeweza kuutoa kwenye jamii ni kuendelea kutoa elimu kuhusu kuoa. Kuoa ni swala la muhimu sana, kwamba vijana waingie kwenye mfumo, japo maisha ni magumu, lakini wakaishi nayo kuliko kukaa bila kuoa.
Lakini kuna wale ambao wenyewe wanasema sababu zao za kuogopa kuingia kwenye ndoa, mambo ya usaliti siku hizi yamekuwa mengi sana. Unahisi pia inaweza kuwa na sababu ambayo ina mashiko kwao?
Hizo ni sababu ambazo hazina mashiko, kwa sababu wengi tunasalitiwa, lakini unazidi kuvumilia. Kikubwa ni kuishi. Kwa hiyo ukiangalia kusalitiwa, utajikuta unatengeneza mazingira magumu kwenye jamii.
Ndio?
Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia mke wako na watoto. Kusalitiwa ni jambo la kawaida.
Ndugu yangu.
Ni kweli kumfuma inawezekana, lakini tukienda kuangalia, unaangalia kabisa ni swala la muhimu kwamba yule ni mke wako, anastahili kusamehewa kama amekosa, na wewe mkaanza naye maisha, lakini sio swala la kusaliti.
Yaani unaweza ukamfuma na ukamsamehe, maisha yakaendelea kama kawaida.
Ndicho kitu kinachohitajika.
Tupe siri, yani wewe unawezaje? Wengine wanashindwa, akimfuma tu anataka kuonyesha ugomvi na nini.
Ni kweli wanashindwa, ni kwa sababu ya saa ingine na mtu na maisha yake, lakini cha kufanyia kazi ni mtu kuvumilia, kwa sababu wewe unayafanya mangapi, japo hujaonekana kwa watu.
Ndio?
Kwa hiyo ni jambo la kuangalia kwamba katika yale unayoyafanya jifunzie kwa wengine, kwamba na wewe anaweza kukukuta, kwa unaweza ukasamehe tu na maisha yakaendelea, maana huyo ndiye chaguo lako, tayari umeingia kwenye maisha, hamna namna.
Unapambana naye.
Hivyo hivyo.
Bana, safi sana. Hii hapa ni TT430 ya Faraja TV. Mimi naitwa Kiraka na bado tuko mtaani na tuendelea kuzungumza na wananchi mbalimbali kuhusiana na kile ambacho tumekiweka mezani kwetu leo, kwamba wewe unahisi ni kwa nini vijana wengi wanakuwa na hofu ya kuoa, lakini pia na wewe una nafasi ya kutia comment hapo ndani ya Instagram, Facebook, TikTok na X, lakini pale YouTube pia unaweza ukalike, ukasubscribe, lakini comment yako pia ni ya msingi na ukatushirikisha kwamba unahisi kwa nini vijana wengi wanaogopa kuoa. Bado tunaendelea kupiga story na wananchi mbalimbali na tunakwenda kwenye eneo lingine pia ambako tunakuta watu bado wapo wanasubiri kupiga story na sisi. Let's go. Okay, bado tuko kwenye eneo la Rebu Sokoni tukiendelea kuzungumza na watu mbalimbali kuhusiana na mada ambayo tumeweka mezani kwenye TT430. Ndugu yangu mwingine huyu hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi safi sana brother.
Kama kawaida.
Mambo kama kawaida bro.
Bwana, unyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi sana mwanangu.
Bwana, wewe ni kijana, umeoa kwanza?
Mimi na mke mwanangu.
Wacha, wewe umewezaje?
Kulingana na namna nilivyowahi kujiandaa kimaisha, nashukuru hapa mimi kwa kweli najitahidi, familia inakula na mimi nakula, mambo yanaenda mdogo mdogo.
Wewe unahisi kwa nini vijana wengine wenye rika kama lako wanaogopa sana kuoa?
Vijana wengine nahisi labda ni ugumu tu wa maisha, labda unakuta kijana ni mdogo au ni mkubwa hata saizi yangu au lika yangu, lakini unakuta labda yeye hajajishughulisha labda na kipato chochote kile. Kwa anaamua kwamba akae nyumbani, labda anaona kwamba kuoa nitaoeje, alafu sina kazi yoyote ile, familia itakula nini? Kwa hiyo na hicho ndo kitu kinachotuumiza vijana wengi, kwamba labda unakaa nyumbani unakuta unaogopa sana kuoa.
Wewe unahisi ni ugumu wa maisha tu ama na vile vingine ya kuogopa mtu kusalitiwa, mama unasikia mke wako anatembea na fulani? Sio kama ni vinatisha tisha hivi.
Amna, mimi naamini ni ugumu wa maisha tu ndo unafanya hadi kijana anaogopa kuoa, kwa sababu anaogopa, yani shida unakuta ni kwamba yani anawaza aoe kama sasa hivi aoe awe na mke na familia au na mtoto, alafu hana kipato chochote kile cha kuechea, yani hana kazi yoyote ile ya kujishughulisha, labda apate shilingi 100 200 ya familia. Kwa hiyo unakuta anaamua tu kukaa nyumbani au anaamua tu kuzunguka zunguka nyumbani, anatembea anarudi, wazazi chakula kimeandaliwa anakula.
Okay.
Hivyo kwa hiyo unakuta anaogopa kuoa sana.
Okay, hebu wape neno basi vijana wengine wenye rika kama lako ambao hawajaoa, waambie basi, maana wewe umeoa, unaweza kuwashauri.
Mimi kwa ushauri, maana na mimi zamani kwa naogopa sana kuoa, najua kwamba ni kazi sana. Lakini baada ya kuingia kwenye swala la ndoa, nimeona ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo hata kama hauna kazi, Mungu anakupambania, unashangaa umepata kazi yoyote ile, familia imekula. Hauwezi lala njaa hata kama huna kazi, ukiwa na familia utakula tu, ni lazima. Kwa hiyo usiogope sana, yani waoe tu.
Bwana, poa, shukrani sana mshikaji wangu.
Haina noma, asante brother.
Asante sana. Bana, bado tuko hapa, tunaendelea kuzungumza. Tunakwenda pembeni, kuna wazee wangu hapa. Hawa ndio wanaweza kutupa tena madini mengine mazito zaidi.
Na nianze na nani kati ya hapa? Mzee wangu, habari za saizi?
Salama.
Nani jina?
Mimi kwa jina naitwa Maro Francis Tura. Naishi mtaa wa Iganana, kata ya Sabasaba.
Asante mzee wangu. Kata ya Sabasaba. Wewe una umri mkubwa sana na umepita na umeona mengi. Unahisi kwa nini vijana wa sasa hivi wanaogopa kuoa?
Vijana wa sasa hivi wanasingizia kwamba maisha ni magumu. Lakini mimi maisha tangia kuzaliwa kwangu sijawahi kumiliki milioni 20 mfukoni. Hapana. Lakini mimi niliozwa nina miaka 20.
20.
Lakini sikusema kwamba maisha magumu. Hili ni maisha magumu ni wimbo kama wimbo. Sio kwamba ni maisha magumu, maisha magumu. Maisha yataendelea kuwa magumu, yatakuja kuwa malaini iwapo umeenda kaburini.
Pekee yake ndio kupumzika ndio kwa.
Hapo umeenda kupumzika. Lakini kusema kwamba maisha magumu, maisha magumu, lini yatalainika?
Sasa wape somo.
Kusemea mimi binafsi, nina kijana nikimwambia kuoa anasema baba mimi nina maisha magumu, sina kazi. Nikampa ushauri. Baba oa, wakati niko hai, wazazi wako tuko hai, tutakupiga sapota.
Ndio.
Mpaka utakapojipanga ukapata hiyo kazi. Lakini ukimwambia hilo hataki.
Hataki.
Starehe zimezidi nyie vijana.
Starehe ndio changamoto inasababisha tusioe.
Hizo
Kadi za kesi unaona ajira hakuna.
ajira sio sababu, kwani wewe ulizaliwa ukiwa na ajira? Au mimi nilizaliwa nikijua kwamba nina ajira?
Ndio.
Tatizo, kitu kikubwa kinachowasumbua, munasoma, yani unalenga kwamba nisome niajiriwe serikalini.
Kujishughulisha hapana.
Kujishughulisha hapana.
Okay.
Soma, ukisoma unalenga kwamba nisome nijiajiri, sio nisome niajiriwe.
Okay, kwa kumaliza basi unaweza ukawapa somo vijana ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa hivi sasa na
Vijana wanaokuwa kwenye ndoa, mimi nawashauri kitu kimoja. Hata mchicha mbuyu ulianza kama mchicha, waanzie chini.
Mbuyu. Ndio.
Kama wamependana binti na kijana, waanzie chini, walale kwenye sakafu, baadaye watanyanyuka mdogo mdogo mpaka watatoboa maisha.
Okay, shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Asante kwa mchango wako na bado nasogea kwa wazee wangu wengine. Tuko kwenye eneo la soko la Rebo. Tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali juu ya mada yetu ambayo tumeweka mezani. Hii ni Tit for Tat ya Faraja TV Online na mimi ni Kiraka na hapa niko na mamangu. Mama, habari?
Habari ni nzuri mtoto wangu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Nikutambue kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Martha Hamisi.
Mama, sasa tumekuwa na tuseme nini? Tumekuwa na ulimbukeni mkubwa sana. Vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Unahisi sababu kubwa inaweza kuwa ni nini?
Sababu kubwa vijana wengi wamekuwa ni walevi. Pili, vijana wengi wanaogopa majukumu. Ndio maana wanakataa kuoa.
Lakini zamani wazee wetu walikuwa wanaingia kwenye ndoa wakiwa bado na umri mdogo, walikuwa wanamudu majukumu. Kwa tofauti gani kati ya zamani na sasa?
Zamani naweza nikakwambia kwa sababu hata mimi umri nilionao ni mkubwa, kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanawahi kuoa kwa sababu walikuwa hawana majukumu mengi. Walikuwa kwanza mambo ya ulevi vijana walikuwa hawanywi. Vijana wengi walikuwa hawavuti bangi. Lakini kwa sasa hivi vijana wengi wamejiingiza kwenye vitu ambavyo vinawasumbua akili. Kwanza akili zenyewe unakuta zimeruhusu. Wanashindwa kuoa kwa sababu anajua atakapooa hatafanya yale alionayo, majukumu yatakuwa makubwa.
Yeah.
Ndio.
Of course. Na unaweza ukawapa neno gani sasa vijana wengine ambao bado wako nje ya ndoa, ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa lakini wanaogopa?
Vijana wangu naweza kuwaambia kwamba kuingia kwenye ndoa sio sababu ya kutokufanya mambo mengine. Kuingia kwenye ndoa pia inasaidia mambo mengi. Mimi nawaomba wakati kama umri umefika wa kupata familia, inatakiwa aoe.
Akifikisha miaka mingapi hivi aanze kutafuta mke?
Unatakiwa kupata mke kuanzia miaka 25. Unatakiwa apate mwanamke ili apate majukumu.
25. Okay. Asante sana mamangu.
Aya, asante sana baba.
Ndio mtazamaji wa Faraja TV, Tit for Tat bado iko mtaani na tuendelea kuzungumza na wananchi mbalimbali. Nimekutana na dada yangu hapa, naye pia ana machache ya kuzungumza juu ya kile ambacho tumekiweka mezani kwamba unahisi ni kwa nini vijana wengi kwa sasa hawataki kuoa. Mimi naitwa Kiraka, niko na dada yangu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tina.
Unaitwa Tina.
Yeah.
Okay, Tina, unahisi kwa nini vijana wengi siku hizi hawapendi kuoa? Yaani wanaogopa hivi kuingia kwenye ndoa?
Mimi nahisi wanaogopa tu majukumu, hamna kikubwa zaidi.
Majukumu kama yapi?
Si unajua ukishakuwa na mwanamke, unakuwa na familia, unakuzaa watoto, wale watoto wana mahitaji.
Lakini tunakuta wote mnajishughulisha, labda mwanamke anajishughulisha na mwanaume.
Wote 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 tunakuwa tunajishughulisha, lakini si unajua hela ya mwanamke ni ya mwanamke.
Hapa kwenye hela mwanamke hapo natamani kuchokoza Mada hapo. Kwa nini la mwanamke afu ya mwanaume pia ndio ifanye majukumu yote?
Sasa sisi wanawake tumeumbwa kutunzwa. Kwa hiyo tena mimi siwezi kutafuta tena nikae nijitunze. Yaani nitakuwa natafuta lakini pia na hela ya mwanaume lazima iwe mali yangu.
Mtazamaji, hatimaye nimempata ambaye anasababisha tusioe. Mimi naitwa Kiraka na asante kama umefuatilia Tit for Tat ya Faraja TV. Shukrani sana dadangu Tina, kanifurahisha sana by the way. Niko na kijana mwenzangu tena hapa na yeye. Kwema lakini harakati zinasonga.
Kwema ndugu yangu. Fresh mwanangu.
Umeoa lakini kwanza?
Nimeshaoa.
Hongera sana.
Asante.
Wewe uliozea wapi ukaoa?
Unajua haya maisha, hata ukisema maisha yatakuwa malaini, ni miaka nenda rudi, tabaki ni historia. Niliamua mimi uamuzi wangu nikachukua kama kijana, nikasema ngoja nioe na niwe kama watu wengine. Maana hata Biblia imesema mwanaume bila mke hajakamilika.
Hajakamilika.
Nikaamua kuchukua maamuzi ya hivyo mwanangu.
Of course, sasa unahisi kwa nini wengine wanaogopa kuoa?
Ndugu yangu, unajua niseme mimi binafsi, unajua kila mtu na akili yake.
Ndio?
Ila vijana wengi wanasema maisha magumu. Kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona, ukiamua kufanya jambo au kazi, nahisi hakuna maisha magumu.
Lakini dunia sasa inaonekana kama siku hizi kizazi kama kimepotoka hivi, hata wanawake na wenyewe pia hawako salama sana kuoa, ndio sababu vijana wanaogopa. Unaweza kuhisi kuna sababu kati hapo kwamba wanawake na wenyewe pia ni changamoto kwa siku hizi.
Ni kweli ni changamoto. Ukiangalia upande wa wanawake, vijana pia ni changamoto.
Yeah.
Ila mimi naangalia kwa sababu mimi nasema hivyo. Sababu sasa hivi maadili kiujumla yameshaporomoka vijana wenzangu.
Yameporomoka.
Kila mtu anapenda maisha mazuri.
Yeah.
Ukisema wewe kijana una maisha ya hivi, anakuambia hapana, utanilisha nini? Utanitunza kwa njia ipi?
Utanitunza kwa njia ipi?
Sasa mpaka mwingine anasugua kichwa unajiuliza, nioe nisioe? Mwingine anasema hapana, ngoja kwanza nitafute maisha. Kwa hiyo na starehe pia zimezidi mwanangu.
Okay.
Yaani zimezidi kweli kweli.
Mambo yamekuwa ni mengi.
Mambo yamekuwa ni mengi sana mwanangu.
Shindili sana. Bana, watie neno basi ama watie moyo vijana wenzako ambao wanaogopa kuoa, watie neno, waambie kwenye ndoa huku kama vile hamna mabaya, ni pazuri tu.
Mimi nawaambia kitu kimoja. Kisha oa, kuna mazuri labda Mungu amekuandalia yanakuja, wasiogope kuoa. Hayo yote ni mapito ya duniani. Kwa hiyo usipooa itakuwa ni insha, lakini ukioa neema itakuwepo na utapambana, atafanikisha kimaisha.
Yeah.
Hakuna aliyezaliwa akavikuta. Kuna wengine wamezaliwa vipa, lakini kuna wengine wameanzia chini na Mungu akawafungulia njia.
Vipo? Of course.
Kwa hiyo wajikaze tu waingie kwenye ndoa na wapambane, tengeneze familia.
Akawainua.
Hivyo tu mwanangu.
Bana, shukran sana.
Haya sana.
Bana, wanasema ndoa ni baraka. Kama hujaingia kwenye ndoa, mimi Kiraka nakwambia unaweza ukaoa. Mimi wa kwangu atakuja mwakani. Bado tupo kwenye Tit for Tat, mtaa kwa mtaa, tunaendelea kuzunguka na tunapiga story na wananchi mbalimbali, na leo kwenye kimeza tumeweka topic yetu kwamba unahisi ni kwa nini vijana wengi wanaogopa kuoa? Tunazungumza na watu mbalimbali, na hapa sasa hivi pembeni niko na dada yangu hapa, naye anataka atupatie maoni yake pia. Anahisi kwa nini vijana wengi kwa sasa wanaingia ama wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Habari ya kwako?
Salama.
Majina yako?
Naitwa Rose Fanuel Mwita.
Unaweza kutuambia wewe unahisi kwa nini vijana wengi kwa sasa wanaogopa kuingia kwenye ndoa?
Vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu mashangazi wamewateka, alafu kwa sababu wanakwepa majukumu.
Yaani mashangazi ndio kina nani sasa hapa mama?
Yaani mashangazi ni wale wamama ambao masingo mazi. Vijana wanapenda kulelewa. Wanakwepa majukumu. Sasa naona akioa majukumu yatamuelemea, maana wahitaji sasa hivi kazi. Sasa hivi kazi yao ni kupendeza. Basi akishapata lishangazi anamvalisha kila kitu anachohitaji anampa.
Kwani mshangazi anaweza akawa anatoa matumizi, mimi nakuwa na mke wangu alafu mshangazi analeta matumizi watumie. Kwani haiwezekani?
Amna, inakuwa ni ngumu.
Au mashangazi ana wivu sana.
Inakuwa ni ngumu kwa sababu mshangazi yeye kazi yake anataka kukutunza wewe, kazi yake yani kwake.
Unaweza kuambia nini mashangazi sasa ambao wanaiba vijana, wasababisha vijana wasioe?
Sasa kwa kweli inabidi vijana wajue wajitambue, wajue kuwa na familia kwanza. Kitu cha kwanza ni kuwa na familia.
Yeah.
Familia kwanza, mambo mengine baadaye. Inabidi vijana ndio wajitambue. Na hizi pombe kali zilizokuja kwa kweli kwa sasa hivi zina haribu vijana.
Tunawachanganya.
Vinusu. Kama serikali ingekuwepo, tunaomba waondoe vinusu.
Wavitoke.
Vinaharibu sana yani vijana.
Lakini si biashara za watu, zikiondolewa si biashara kama zitakufa.
Unajua ni sawa, waviondoa lete pombe zingine ambazo tofauti na vinusu.
Au vifungashio ndio vibadilike.
Yaani unajua mtu kwa mfano 2000, anajua 2000 katika 2000 anaenda anapimwa 500, 1000, 2000. Kwa hiyo muda wote akizunguka round ana 500 anapewa, ana shilingi ngapi anapewa.
Kwa vyenyewe vinapelekea vijana wasioe.
Na vyenyewe vinapelekea vijana kwa kweli maisha yao yanaharibika.
Nice bana, Tit for Tat, na leo tumefikia ukomo kwa hapa. Tumezungumza na wananchi mbalimbali na umesikia maoni yao juu ya kile ambacho wamekuzungumza, ambacho tulikuwa tumekiweka mezani kwamba unahisi kwa nini vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Na wewe unaweza ukaweka comment yako hapo YouTube, Facebook, Instagram, TikTok na X pia. Mimi naitwa Kiraka na hii ni Tit for Tat ya Faraja TV. Nyuma ya kamera ni mzawa Babu.